Mambo vipi?
E bana, fresh ndugu yangu.
Kwanza hebu jitambulishe kwanza.
E bana, langu jina Hussein Mtitwa, ni msemaji wa tawi la Yanga on Fire.
Yanga on Fire, moja kati ya tawi ambalo machachari sana.
Kabisa.
Mambo yake yako organized sana.
E bana,
Umeshika picha kwanza ya rais.
Hii ni kuonyesha heshima kwa kile ambacho rais wetu Engineer Hersi Said anakifanya katika klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo tumempa appreciation zake kama ni mtu ambaye amekuwa game changer katika timu yetu, na hii ni kuonyesha kabisa kwamba e bana, rais, tutasimama na wewe katika nyakati zote. Kwa hiyo tunajivunia sana uwepo wake, na ndio maana kama tawi tumeamua kuja na hiki kitu. Ni mfano wa plaque, ni kama tuzo, lakini ni picha ya heshima ambayo imeprintiwa vizuri na imepigwa katika kioo. Tunasubiri tu tuweze kumkabidhi.
Sawa ya tawi mmemkabidhi leo. Kilele cha wiki ya mwananchi imetamatika. Kikosi chenu mnakizungumziaje?
E bana, nakosa hata maneno ya kuielezea katika kikosi chetu cha Yanga. Itoshe kusema kwamba tuna kikosi kizuri, kikosi kipana, kikosi ambacho kinaweza kikatufikisha nchi ya ahadi katika michuano ya klabu bingwa. So tuna timu nzuri, na ukumbuke kila timu, amini kila nafasi ina wachezaji zaidi ya wawili. So ndani mtiti, nje mtiti. Watu tunao bro.
Tarehe 8 unakutana na mtani. Kikosi chake umemwona jana na chako leo umekiona. Vipi timu utaleta shekhe?
E bana, timu tutaleta na nadhani sisi ndio tutakuwa wa kwanza kuwasili uwanjani. Ila nikwambie tu kwamba michezo ya dabi haitabiriki kiukweli. Lolote linaweza likatokea, unaweza ukamuona mpinzani kama dhaifu, lakini unapofika uwanjani kwenye dabi anaweza akabadilika na akakuadhibu. So tutaingia katika mechi ya dabi kwa kumheshimu mpinzani. Yule ni mpinzani wetu, lakini pia ni mtani wa jadi. So nategemea itakuwa dabi nzuri na muda pia utakuwa ni rafiki, watu wote toka tumetoka makazini jioni, so tutakuja hapa kama tawi la Yanga on Fire kuja kutoa ushirikiano kwa klabu yetu.
Tanga mlipoteza ngao ya jamii mikononi mwa mtani akaondoka nayo. Haiwapi hofu kuelekea nusu fainali ya kwanza ya ngao ya jamii?
Tunajiamini, of course tunajiamini kwa kikosi na usajili ambao tumefanya. Yaliyobaki ni technical bench, mwalimu na wachezaji watimize wajibu na majukumu yao. Kila mchezaji atakayepata nafasi tarehe 8 kuanza katika mchezo wa dabi ajue kuwa hiyo ni heshima kama unavyoitwa katika timu yako ya taifa. Kwa hiyo kuanza katika dabi, wachezaji wetu wa Yanga wajue kwamba hiyo ni heshima kama ambavyo umeitwa katika timu yako ya taifa.
Asante kaka.
Shukrani sana bro.
Asiboni, kikosi umekiona. Unazungumziaje performance?
Unajua mechi ya leo huwezi uka analyze chochote kwa sababu ni mechi ambayo Mwalimu Gamondi alikuja kutest mitambo yake. Ndio maana kipindi cha kwanza timu ni nyingine, kipindi cha pili timu ni nyingine. Lakini kwa mchezo wa leo mimi naweza nikamrate Nixon Clement Kibabage kama man of the match. Kaja kipindi cha pili kubadilisha test nzima ya football. Anavyo drive, anavyoenda kukaba, anavyoenda kushambulia, ametengeneza penalty. Hata aina ya goli ambalo amefunga Mudathiri lilitoka kwake akalihamishia upande mwingine, mpira ulivyohama upande mwingine ndio setup ya goli ikafanyika, Mudathiri akapiga shuti akafunga. Kwa hiyo kwangu mimi namchukua Nixon Clement Kibabage kama man of the match, lakini mechi ya leo simrate kocha au wachezaji kwamba sijui nani amecheza chini ya kiwango, nani amecheza vizuri. Dennis Nkane ameingia dakika ya 45 kipindi cha pili, kaja akafanywa substitution kaingia Shekani. Kina Chama amecheza kipindi cha kwanza, wengine wamekuja kucheza kina Azizi kipindi cha pili. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo mwalimu alitaka tuone silaha zake, na tumeziona kuanzia kina Duke Abuya, kina Gino Tosbaleke, kina Clement Mzize. Kwangu mimi am happy, nimeondoka uwanjani nikiwa na furaha kwa sababu nimeiona Yanga ambayo kila idara imeongezewa nyama. Nadhani pale bek tatu kidogo alivyoingia Bakari kapteni mwenyewe akastipulate nafasi yake, matatizo yote yakaondoka. Dickson Job pia naye hakucheza vibaya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tusubiri kuona mwalimu anatuandalia nini tarehe 8, lakini inshallah panapo majaliwa tarehe 8 tunaenda kushinda mchezo kwa sababu timu ya kushinda mchezo wa dabi nimeiona tunayo. Maestro Pacome kipindi cha kwanza kachukua watu wote, akakosa tu target ya kuweka mpira katika nyavu. Kwa hiyo nadhani swala lako nimelijibu vizuri, timu nimeiona, I'm happy with the team. Tumepata matokeo kiduchu. Unaweza ukalaumu labda mpaka red card, lakini red card ni sehemu ya mchezo. Wote tunafahamu mchezaji akiumia nje ya kiwanja akanyanyuka akarudi ndani ya kiwanja anapewa yellow card. Kwa hiyo nadhani ilikuwa straight red card, tunge doubt, lakini kwa sababu tayari alikuwa na kadi kaja akapewa kadi nyingine, ndio sehemu ya mchezo. Kwa hiyo tusubiri kuona nini kitatokea kwenye ngao ya jamii, lakini najua tunaenda kushinda huo mchezo kwa sababu namwamini Mwalimu Gamondi na kina Clatous Chota Chama na kina Max Nzengeli.
Ukiachana performance ya uwanjani kwa wachezaji, vipi kwa upande wa burudani nzima kuanzia tamasha lilipoanza?
Nadhani tu sio sisi wana Yanga, hata watu wenyewe wa habari mmeenjoy. Setup ilikuwa vizuri sana. Baadaye Haji kaja kutangaza wachezaji, Mario ameperform kwa kiwango chake, amekuja yule Sini Jaiva ameperform kwa kiwango chake, baadaye Konde Boy naye ameperform kwa kiwango chake. Nadhani hii siku ilikuwa nzuri, ndio maana uliona nyomi la watu limeenda uwanja wa Uhuru. Watu wasingeweza kukaa uwanja wa Uhuru kuangalia mechi na kuangalia tukio zima kama lingekuwa la ovyo. Sound ilikuwa inasikika vizuri, ndio maana watu wameenda kwenye mabig screen kuangalia. Kikubwa nadhani wiki ya mwananchi ya mwaka huu Kwangu mimi na rate kama best tokea tumeanza wiki ya mwananchi, kwa sababu matukio yamepangwa, yamepangika, wasanii tumewaona, full house mmeiona, na viwanja vingine mmeona vimekuwa full house kwa tazama tukio la Yanga. Ilibaki kidogo tu tufungue Chamanzi pale watu waangalie, tufunge big screen nyingine, lakini kwa sababu ya changamoto ya muda tumeamua kushare viwanja viwili hapa kwa Mkapa na hapo Uhuru. Ndugu yangu,
Tarehe 8 ujumbe kwa mtani.
Tarehe 8 nishakwambia 8 18 28 katikati ya wiki Simba hajawahi kutoka. Yaani hiyo na uhakika nao, na yule Simba ni mwembe wangu wa nyumbani. Muda wowote na utikisa naanza kula maembe.
Asante kaka.
Shukrani sana.
How are you?
I'm good.
How? Lina, niambie kikosi umekiona siku ya mwananchi imekamilika?
Yes, what I can say, we have nailed it, and I think my Hajj Squared and Kocha Gamondi that we have did it today. Wananchi Day has not been spoiled. And what I'm doing, nashushia na kamaji kidogo muhaya. Kuja
Maji ya GSM haya.
nilainishe koo ili tuweze kufanya interview.
Lainisha basi.
Haya. Okay, what I can say today, the match was very interesting and it had some sorts of eye identification. If you are not well understood, if you have not settled to understand the techniques and techniques which has used the Coach Gamondi, you cannot understood because he has the first 11 at the first half has changed the square at the second half. So this is mean that he was preparing for the next match. What I can say, we have made our day to shine, we have made our day colorful. Let's continue coming, supporting our team because good things are coming.
Vikosi viwili umeviona, kikosi cha kwanza kimecheza, kikosi cha pili umepata ushindi wa 2 goli 2-2-1. Vipi tarehe 8 una mtani? Utapeleka kikosi?
Sio kwamba nitapeleka, inabidi nimuulize yeye ataleta timu uwanjani because umeona mbinu alizozitumia kocha Gamondi. Sasa kinachofuata tarehe 8 hawatoelewa anaanza Pacome, maana Pacome leo kawaka. Hawatoelewa anaanza Aziz Ki wa Hamisa Mobeto. Yaani ukisema Aziz Ki unagongelea na msumaino wa Hamisa Mobeto. Hawatoelewa analeta anakuja Mudathir Yahya, unfortunately enough today simu zimeita. Kwa hiyo sasa watachanganyikiwa. So what we are cautioning them, they should be very settled na kocha wao huyo mpya. Sisi Gamondi moto atakao uwasha ni wa hatari. Umemuona Boka. Boka yani ni anaenda kuwa triple ya nanili ya Romalisa. Na nimemwambia I have just alert Boka that if he is not married, me I'm just giving her myself because nauli mahali ya Mwaya ni ghali, lakini mi najimpa bure tu Boka kwa sababu vitu alivyovifanya ni vikubwa mno, ni vingi vya hatari.
Nashukuru sana Lina.
Okay, thank Tarehe 8 winning.
Tukutane tarehe 8.